Katika maeneo ambayo tunapeleka doria za nguvu za magari, kwa wale ambao ni wakweli na wana uhakika, mashehe wanajua ni eneo hili la hizi shehia ambazo tuko hapa leo, Kinuni, Mwembe Jogoo, hizi shehia zote hizi ambazo tuko hapa leo ni maeneo ambayo tumesha devote, tumetoa magari yaliyoko kule mjini yanakuja huku kwa ajili ya kufanya doria huku na kuhakikisha kwamba watu wanakaa salama. Ninachotaka kuwaambia ni kwamba maeneo yenu kubalini. Ndugu zangu, naomba mkubali. Nyinyi wenyewe mmeona wakati mnawasilisha hoja zenu hapa, tayari mlishapingana. Wako wanaotaka wale vijana wanaofanya ujambazi wauawe, wako wanaolia kwamba polisi wanawafuata nyumbani kwao wanawaamsha. Mzee huyo amelia kama ambavyo kamanda amesema, ana mtoto wake ni mwizi. Na nyinyi wananchi wote mnajua. Na yeye mwenyewe anajua. Na yeye amesema vijana wenzake wamekuja pale nyumbani kwake wakakatana mapanga kwenye mlango wake. Yaani wezi wenzake wamewafuata nyumbani kwao wakakatana mapanga. Mzee, si ndio ulivyosema hivyo? Simesema kuna vijana walikuja wakakatana mapanga. Kwa hiyo kwa hali inavyoonekana, mzee alichotoa ushahidi wake, ushuhuda wake kwamba polisi wamekuja kwake wakiwa na silaha wakitaka kupekua nyumba yake, akawakatalia. Sababu za kuwakatalia ni kwamba hawana vitambulisho. Lakini mmoja anasema polisi ni waoga, hawaji huku kufanya ambush. Sasa hayo maelezo yenu mnayoyatoa ni maelezo yanayopingana. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Ninachosema ni kwamba na nyie si mnajua wako wazee hapa watoto wao ni wezi? Si mnajua wakiguswa wazee wanavyokuwa wakali? Si mmemsikia mzee wakati anajieleza kuhusu mtoto wake? Si mmemsikia? Wote tumesikia hapa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tufike mahali tukubaliane. Askari wanakuja huku, nafikiri magari mnaona huku yanazunguka kukamata watu. Niwaambie tu jana kwa mfano, doria imeanza hapa saa 9 hapo Mwembe Majogoo hapo. Doria imeanza saa 9 mpaka saa 3 usiku, vijana wenu 9 wako kule, vijana wa Kinuni na Mwembe Majogoo wako kituoni, wamekamatwa, wametoka hapa kwenu. Ni wahalifu wanakata mapanga. Sasa hizo ambush mnazotaka ni za aina gani? Mimi sijawaelewa. Sijawaelewa. Shida ambayo tunayo hapa kwenye hizi sheria zetu, hatujakubali kuhakikisha kwamba watoto wetu wahalifu wanafungwa. Sheria inataka mtuhumiwa akiwa amekata watu mapanga, akipelekwa mahakamani, akisomewa shitaka apewe dhamana. Na ili apewe dhamana ni watu wanaotoka huku kwenda kumdhamini kule, ili atoke arudi. Mnanielewa eh? Jambo ambalo nyewe mnaweza kulifanya, mkubaliane. Vijana wenu wakikamatwa kwa makosa ya kukata watu mapanga, wakipelekwa mahakamani, msiende kuwadhamini. Mwache wabaki kule, sheria ifuate mkondo wake, wafungwe. Kwa sababu sheria ya Zanzibar, sheria ya jinai ya Zanzibar inasema mtu akifanya kosa la kunyang'anya, akipelekwa mahakamani, mzazi wake, ndugu yake anaruhusiwa aende kumdhamini, na ndivyo mnavyofanya. Uongo kweli? Sasa anayekosea kuwarudisha vijana huku ni sisi au ni nyinyi? Sasa hapo sisi polisi tufanyeje? Hebu tusaidieni. Kwa sababu sisi tunawakamata na mnajua tunawakamata. Hiyo kijito pale mnayolalamikia kila siku inajaa watuhumiwa pale. Wanapelekwa mahakamani, nyie mnaenda kuwatoa, wanarudi huku, wakisharudi wanawakata tena mapanga. Polisi wanawakamata, wanawapeleka, mnaenda kuwatoa, wanarudi. Sasa nataka niombe jambo kama afande alivyosema. Hebu tukae tutulie kama watu wazima. Tukubaliane kwamba hapa sasa tuna crisis. Polisi tuko nao, tunafanya nao doria, wanawakamata vijana wetu wanawapeleka ambao wanakata mapanga. Jambo la kwanza tukubaliane kama jamii, wale ambao watakamatwa hebu tuvumilie, kesi ziendelee mahakamani. Na tukivumilia kesi ziendelee mahakamani, tukubali sasa wale waliokatwa mapanga wakatoe ushahidi. Wengi mnakataa kwenda kutoa ushahidi. Uongo kweli? Wako watu hapa, zipo kesi mkitaka nitawaletea. Wako watu wana kesi 5, OCCID yuko hapo. Wako vijana wenu hapa wana kesi 5. Yaani mtu mmoja ana kesi 5 na aliyemdhamini ni huyo huyo. Na wale ambao wanataka wakatoe ushahidi hawaendi. Ukiwauliza sasa tunaogopa, akitoka atatukata mapanga sisi atatufuata. Kwa sasa maana yake ni kwamba mnataka watu wale ambao wamekatwa mapanga, polisi waje walale kwenye nyumba zao kuwalinda ili wale waliokata mapanga polisi wakamata wasije waka. Si ndio mnavyotaka? Hilo linawezekana? Kinachowezekana ni nyinyi kuwa na umoja, kuwa na utu. Wazee kama hao wanaotetea watoto wao mwapinge, mseme mzee haiwezekani. Akienda kwa shehe akiomba barua ya dhamana akatae. Wote kwa pamoja kama jamii, jamii isipokubali hamta hao wahalifu hawataisha. Tutawakamata watarudi, tutawakamata watarudi. Mtavutana, mmoja anasema wauawe, mwingine anasema watoto wetu wasifanywe kitu, warudi, wanapewa dhamana wanarudi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba sisi tunaleta, mimi hapa nimeleta kuna section mbili za magari zinatoka mkoani zinakuja maeneo haya. Zimeweka kambi huku. Na magari mnayaona. Nafikiri nyinyi ni mashahidi.
Kama unaishi eneo hili unaona magari yanavyozunguka, askari wanazunguka wanakamata watu. Kwa hiyo swala kwamba doria hazifanyiki sio la kweli, huo ni uongo. Doria zinakuja tena za magari. Mjapani kila siku yuko huku. Sasa mnataka watu wa aina gani? Mnajua msio wanafiki. Jamani, punguzeni kiwango cha unafiki. Mkitaka kumaliza matatizo, punguzeni viwango vya unafiki. Mkifanya ukweli, mkiwa wa kweli, kweli inawalinda na inawajenga, mtaenda mbali, mtaondoa tatizo kwenye eneo lenu. Alafu msipende kunyoshea watu vidole kwa matatizo ya kwenu. Yaani nyinyi mnanyosha vidole kuelekea polisi, polisi waondolewe waje wanajeshi. Yale mnayofanya nyinyi ambayo wanafanya makosa yaendelee, hamyangalii. Nataka niwaambie ukweli, haki jinai inaanzia kwa wananchi. Yaani haki jinai, ile haki ya jinai ile. Mwananchi mwenyewe ndio anayefanyiwa uhalifu, ndio anayeona uhalifu ukitokea. Inayofuata ni jeshi la polisi, lina wajibu wa kupeleleza na kukamata. Inayofuata ni wakili wa serikali, ana haki ya kuangalia ushahidi na kuona kama kesi inatosha aende mahakamani. Chombo cha mwisho ni mahakama. Ile mahakama haiwezi kufanya kazi kama huku chini ni dhaifu. Kama watu huku chini hawajakubali kutoa ushahidi, mahakama haiwezi ikawafunga watoto wenu wahalifu wanaowasumbua hapa. Na hakuna mhalifu aliyetoka bara wala aliyetoka mjini kwa Rara wala aliyetoka sehemu nyingine. Hakuna aliyetoka kwa Mtupula akaja hapa, ni watoto wenu hapa hapa. Uongo? Hakuna mtu wa Mtupula anayewanyang'anya hapa, ni watoto wenu. Kubalini, kaeni vikao vya kiutu, mjadili hali ya usalama katika eneo lenu, mkubali. Hata kama mtu ana ukimwi, yeye mwenyewe asipokubali kunywa vidonge vile vya ARV hawezi kupona. Hata kama atakuja daktari bingwa amshike. Mimi nataka kusema hayo tu, afande, nikuhakikishie doria zipo, zinafanyika, misako inafanyika, ambush kali kama alivyosema mzee. Ile ambush ilikuwa ya polisi wala sio ya vikosi. Mzee aligoma kufungua, lakini tunavyosema ni kwamba tutatumia nguvu wakati mwingine, sheria inaturuhusu. Mzee, wale walikustahi sana, uliowaomba vitambulisho wakakuonyesha bunduki ukagoma. Ningekuwa mimi ningekukamata na wewe. Wale walikuheshimu. Sheria inaturuhusu ukizuia askari asifanye kazi yake ukamatwe.